Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya mchezaji anayeshika namba 9 katika orodha ya wachezaji bora wa muda wote barani Afrika. Huyu anafahamika kwa jina la Abedi Ayew Pele. Twende sote tuweze kufahamu historia yake kinaga ubaga. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Abedi Pele, jina lake kamili anaitwa Abedi Ayew aka Pele. Alizaliwa mnamo tarehe 5 Novemba ya mwaka wa 1964. Hivi sasa ana umri wa miaka 58. Alizaliwa pale nchini Ghana na ndiyo baba wa ndugu wawili ambao ni maarufu zaidi katika soka pale nchini Ghana. Ni baba wa Andre Ayew lakini pia Jordan Ayew. Abedi Ayew Pele alikulia katika mji wa Dome kaskazini mwa jiji la Accra pale nchini Ghana, na alisoma katika shule ya sekondari ya Ghana ambayo inapatikana sehemu inayofahamika kwa jina la Tamale pale pale nchini Ghana. Na jina la Pele alipewa kutokana na ustadi wake wa kuweza kupachika mabao, lakini pia ustadi wake wa kuweza kusakata kandanda, ndiyo maana akaitwa jina la Pele na ni maarufu sana kwa jina la Abedi Pele kuliko Abedi Ayew. Baada ya kuweza kumfahamu Abedi Ayew Pele, twende sasa tuweze kufahamu safari yake ya soka ilianzaje. Safari yake ya soka ilianza mnamo mwaka wa 1980 akiwa na umri wa miaka 16. Alianza kucheza katika timu ya ukubwa na alicheza katika timu ya Real Tamale United. Akiwa katika klabu hiyo alicheza michezo 46 na kufanikiwa kuweza kupachika mabao 21, kitu ambacho kilimfanya aweze kupata dili kweli kweli, dili la maana la kwenda kucheza katika klabu ya Al Sadd pale nchini Qatar, lakini hakwenda kwanza mpaka alipoweza kushiriki michuano ya AFCON ya mwaka wa 1982 na timu ya Ghana ndio iliweza kuibuka mshindi wa michuano hiyo. Na baada ya michuano ya AFCON, Abedi Pele akaamua moja kwa moja kwenda kucheza katika klabu ya Al Sadd ya pale nchini Qatar mwaka wa 1982 hiyo. Alipofika pale nchini Qatar, Abedi Pele alikuwa ni mwiba kweli kweli, na kutokana na nafasi ambayo alikuwa akicheza kiwanjani aliwatesa sana mabeki. Alicheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, ufundi mkubwa, ni mtu ambaye amekamilika kila idara katika suala la kusakata kandanda. Na katika maisha yake ya soka, Abedi Pele ameweza kucheza vilabu 13 huku akicheza vilabu mbalimbali barani Ulaya, na aliweza kucheza vilabu vikubwa barani Ulaya kama Olympique de Marseille ya pale nchini Ufaransa, Lille, Lyon zote kutoka pale nchini Ufaransa, bila kusahau Torino kutoka pale nchini Italia na nyingine nyingi. Na katika vilabu vyote 13 alivyocheza, amecheza michezo 479 na kufunga mabao 159. Tukirudi katika ngazi ya timu ya taifa, alianza kucheza mnamo mwaka wa 1982 na aliweza kucheza michezo 73 na kufunga mabao 19. Sasa tuende tuangaze mafanikio makubwa ambayo aliweza kuyapata katika soka. Katika ngazi ya vilabu alifanikiwa kuweza kubeba ligi mabingwa barani Ulaya. Hapa anazungumzia UEFA Champions League. Msimu wa mwaka wa 1992-93 alibeba klabu bingwa barani Ulaya akiwa na klabu ya Olympique de Marseille, lakini pia alifanikiwa kuweza kubeba ligi kuu nchini Ufaransa mara tatu mwaka wa 1989, 91 na mwaka 92. Na tukirudi katika ngazi ya timu ya taifa ya Ghana, aliweza kunyanyua kombe la AFCON mwaka wa 1982 akiwa bado kijana mdogo kweli kweli. Abedi Ayew Pele aliwahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka barani Afrika mara tatu, yani ukimtoa Samuel Eto'o Fils, yeye ndiye anafuata akiwa amefungana pamoja na George Weah wana tuzo hizo mara tatu. Yani Abedi Pele aliweza kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika wa mwaka wa 1991, 92, 93, yani alichukua mara tatu mfululizo, na wakati huo alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Olympique de Marseille. Kwa hivyo mafanikio makubwa ya Abedi Ayew Pele aliweza kuyapata akiwa na klabu ya Olympique de Marseille. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa kweli kweli katika vilabu mbalimbali, lakini pia pale nchini Ghana ni miongoni mwa mchezaji ambaye anakumbukwa leo, kesho na kesho kutwa. Abedi Pele ama Abedi Ayew Pele. Ikumbukwe kwamba kutokana na ubora wake aliwahi Kutungiwa jina ambalo linafahamika kama African Maradona. Yani yeye aliweza kuitwa Pele, lakini pia aliweza kuitwa Maradona. Majina hayo yote mawili ni kutokana na uchezaji wake. Kuna wakati alionekana kama Pele, lakini kutokana na ustadi wake kucheza mpira tena alionekana kama Diego Armando Maradona. Na Maradona alikuwa ni mtu ambaye ana sifa ya kuweza kukaa na mpira muda mrefu, lakini pia alikuwa na uwezo mkubwa kuweza kukokota mipira. Na kufikia hapo, mtazamaji, ni kuache na swali: kama uliwahi kutazama klipu mbalimbali za Abedi Pele, unaona jina lipi linampendeza, African Maradona ama Abedi Pele? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Muza. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.